Sijui kama tumewahi kujua kwenye maisha yetu sometime tuna wazazi ambao pia ni toxic. Sisi ni watoto lakini pia ni wazazi. Yaani unapokuwa kwenye ulimwengu huu ulizaliwa na wewe umezaa. Sio wote ambao tumebahatika kuzaa, lakini wengi tumezaliwa, wote tumezaliwa, ndio maana tupo hai. Lakini kitu ambacho hatujawahi kujua kwamba katika maisha yetu, na huwa hatutaki kujua, hatutaki kuambiwa ukweli huu, kwamba kunafika kwenye point katika maisha yako wazazi wako wanaweza wakaangamiza maisha yako, hasa ukubwani, sio udogoni. Unaweza ukawa na mzazi amekulea tangu ukiwa mdogo, ukaenda shule, akakutunza, akakupeleka shule, umemaliza shule, umekuwa mkubwa. Lakini kuna watu mpaka leo ndoa zao zimeharibiwa na wazazi wao. Kuna watu mpaka leo mama yake, baba yake amevunja ndoa yake na mke wake, au wazazi wake wamevunja ndoa yake na mume wake against their own will. Yani yeye mwenyewe hakutaka, lakini wazazi wake walisema huyu hawezi kukuoa, huyu hawezi kuolewa na wewe, huyu hawezi kuishi naye. Kuna watu career zao, kazi zao zimeharibiwa kwa sababu ya wazazi wao. I've got cases sometime. Kuna wazazi watoto mpaka wanashutumu wazazi wao kwamba mzazi ananiendea kwa mganga. Na ukikaa na mzazi chini ukiongea naye anakuambia kwamba mtoto anataka kumdhibiti. Kuna wazazi wanapeleka mpaka watoto wao kwa waganga. Katika 10 wanaweza kawa mmoja au wasiwepo katika 10, katika 100 wawili watatu, lakini wapo. Sasa tatizo ni moja. Sisi kama watoto wao tunaamini kwamba wazazi wetu sisi ni perfect creatures. Ni malaika. Kwa hiyo hawana madhaifu. Lakini tunaishi na wazazi sometime ambao ni toxic. Mzazi ambaye hajivunii wewe kuendelea, au mzazi ambaye hajivunii wewe kupiga hatua, au mzazi ambaye ni kikwazo cha wewe kupiga hatua katika maisha ya ndoa, katika maisha ya kazi, katika maisha ya kipato. Unaishi na mzazi ambaye leo ukimtumia 500,000 akufanyie jambo kijijini, hafanyi, anaitumia hiyo hela. Ukimwachia hela yako kama mama nitunzie hela au baba nitunzie hela, anaila yote. Na akishaila yote akanywea pombe au akafanyia jambo lake, huwezi kumfanya chochote. Kwa hiyo tumeishi sometime na wazazi ambao ni toxic na hatujai kujua kwamba tunaishi na wazazi ambao ni toxic. Unapoona kwamba maisha yako yanakwama kwa sababu ya wazazi kwa namna moja au nyingine, suluhu sio kudisown wazazi, kuwakataa, kukaa mbali nao, lakini suluhu ni ujisimamie kwenye maamuzi yako. Watu wengi hawajui kujisimamia kwenye maamuzi yao linapokuja kwenye swala la kazi, swala la ndoa, swala la maisha, swala la uwekezaji, swala la fedha. Wanawategemea wazazi wao kwenye kila kitu. Tangu walipozaliwa wakawategemea wazazi, mpaka kwenye ukubwa bado wanawategemea wazazi. Jifunze sometime kusimama mwenyewe, sio kwa sababu humpendi mzazi wako, lakini kwa sababu unakusanya nguvu za kuweza kuishi mwenyewe hata mzazi wako asipokuwepo.